Wachambuzi wa masuala ya diplomasia, uongozi na siasa wamekuwa na maoni tofauti kuhusu mabadiliko katika baraza la mawaziri yaliyofanywa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, yakiwaweka kando mawaziri wawili na naibu waziri mmoja. Wakizungumza na Azam News, wachambuzi hao wametaja sababu mbalimbali za mabadiliko hayo, wengine wakihoji kuhusu mamlaka za uteuzi kutokana na wanaoteuliwa kukaa katika nyadhifa zao katika kipindi kifupi.
Katika taarifa iliyosainiwa na kaimu mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu Sharifa Nyanga jana usiku, Rais Samia ametengua uteuzi wa Nape Nnauye aliyekuwa waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari na January Makamba ambaye alikuwa ni waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Mbali na hilo, Rais Samia ametengua uteuzi wa Steven Byabato aliyekuwa naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki.
Watu wakiwa wanateuliwa kufanya kazi ya kuhudumia serikali ambayo inakuwa ni malengo ya rais, anataka kuhudumia serikali na serikali inahudumia wananchi. Kwa hiyo wanaoteuliwa wana jukumu la kuhudumia wananchi. Kama hawajakaa kwenye nafasi hizo kwa muda mrefu, kujifunza, kupata uzoefu na lakini vile vile bila kuwa na wasiwasi kama muda wote wanaweza kuondolewa, maana yake hawezi kuwa na uzoefu wa kutosha na hawezi kuwa na ufanisi wa kutosha.
Wale ambao wanatakiwa kuteuliwa waangaliwe zaidi na akiwezekana aheshimu maoni ya wale watu, kwa sababu inavyoonekana anakuja kugundua mapungufu ya wateule wake baadaye, baada ya kuwa wameshaanza kumwangusha.
Rais anakuwa na maono yake, anakuwa na malengo anayofikiria kuyatekeleza kwa ajili ya umma wa Tanzania. Kwa hiyo teuzi anazozifanya ni kwa maana ya kupata wasaidizi ili waweze kumsaidia kuyafikia maono na malengo alionayo. Nikumbuka sasa hivi tunaenda kwenye chaguzi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo anadhani akiwa na watu wengine kwenye nafasi fulani wanaweza wakafanya vizuri zaidi kuliko wale aliokuwa nao.
Kwa vijana kama hawa ambao umri wao bado unahitaji kutumika kwenye taifa kwenye ngazi kama walizonazo, wanapaswa kuwa ni tunu na mfano mkubwa kwa vijana wenzao ili kuweza kuaminisha taifa na wananchi kwamba vijana wanaweza.
Ikashuhudiwa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki ikipata mawaziri wapya watatu akiwemo waziri mpya Balozi Mohamed Thabiti Kombo baada ya Makamba na Byabato kuondolewa na Balozi Mbaruku Nasoro Mbaruku aliyekuwa naibu waziri wa wizara hiyo akiandika barua kwa spika wa bunge akiomba kujiuzulu, ambapo katika uteuzi huo mpya nafasi yake imechukuliwa na Cosato Chumi.
Swala la kuboresha utendaji, ameona kwamba hawa wanaweza wakatenda nje kwenye vizuri kwenye chama na sipo kwenye serikali, na sasa hivi kwenye serikali tukahitaji nguvu mpya, ni sawa. Unaweza kuona sasa tunazungumza hapa waziri mpya, waziri mambo ya nje Balozi Kombo, unazungumza naibu wake akina Cosato Chumi. Hawa wanakuja wanaleta nguvu, wanaleta chachu mpya, tunaamini.
Kabla mipango haijakamilika, basi watu wanabadilishwa na wanakuja watu wengine. Kwa hiyo tunadhani kwamba pengine mamlaka ya uteuzi kupitia katika vyombo vile ambavyo vinahusika na kutafuta watu ambao wanahitajika kufanya huduma katika maeneo mbalimbali ya serikali, katika wizara na taasisi na idara zake, basi walau kuwaongeze umakini.
Baadhi ya wateule wengine ni Ridhiwani Kikwete, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, Jerry Silaa, habari, mawasiliano na teknolojia ya habari, na Deogratias Ndejembi, wizara ya ardhi. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.